Mamia ya wafanyabiashara waliokuwa wamejenga kwenye ardhi ya shirika la reli huko Bungoma wanakadiria hasara hii leo baada ya maduka yao kubomolewa. Na kwingineko, afisa mmoja wa polisi pamoja na watu wengine wawili wamekamatwa huko Baringo wakisafirisha pembe za ndovu.
Hospitali ya Dawamed imesimama katika eneo la Railways mjini Bungoma kwa miaka mingi, huku ikiwa tegemeo la wengi katika eneo hili kwa huduma za matibabu. Lakini safari yake imefikia kikomo baada ya ilani ya ubomozi iliyokuwa imetolewa kutimia. Wafanyikazi katika hospitali hii na halikadhalika wafanyabiashara wengine waliokuwa wamewekeza katika eneo la Railways mjini Bungoma wako mbioni kuondoa mali zao kabla ya matinga ya shirika la reli kufika.
Hata wangepeana notice hata ya 1 month ama 2 months ama 3 months, hapo mtu angejipanga. Juu wagonjwa wengi wanaingia hapa wanauliza, na madam, sasa kama mnatoka mnaenda wapi? Enyewe kwa kusema ukweli hatuna mahali pa kwenda.
Nimekaa hapa 2 months tu peke yake. Hii kitu inani affect. Unajua nililipa goodwill 40,000. Na sasa kuna venye tutarudishiwa juu mdosi wetu pia amekuwa affected.
Ubomozi wa nyumba za kibiashara mjini Bungoma ni sehemu ya ubomoaji ambao umekuwa ukiendeshwa katika ardhi za shirika la reli kote nchini ili kufufua safari za treni. Na katika kaunti ya Narok, polisi wamenasa lita zaidi ya 600 za pombe haramu kwenye msako uliofanywa katika eneo la London. Mtu mmoja amenaswa kwenye msako huo ulioongozwa na mkuu wa polisi wa Narok Frederick Shiundu. Pombe hiyo baadaye iliharibiwa na maafisa hao wa usalama.
Na ni lazima Wakenya watii sheria. Hakuna hata mtu mmoja tutapata katika biashara hii tutamwachilia, na tutaendelea kuchukua hatua, na tunaomba wananchi wahisani wazuri waendelee kutupasha habari kila sehemu na pembe zote za mji huu wa Narok ambayo hii pombe inatengenezwa na kunywa.
Na huko Baringo ya Kati, afisa mmoja wa polisi amekamatwa miongoni mwa watu watatu waliopatikana na pembe za ndovu zinazokadiriwa kuwa za thamani ya shilingi milioni 5.1. Watu hao walinaswa walipokuwa wakisafirisha pembe hizo kwenye magari mawili. Mahakama mjini Kabarnet imewaruhusu polisi kuwazuilia watatu hao kwa siku 3 ili kukamilisha uchunguzi.
It has been very quiet for some time, but this now is a clear indication that there's a market somewhere.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.